Bwana promoter JOWIZ KID.
Poa Eh, boss kubwa.
Mike hapa hii.
Mungu amenipa Pacome hapa.
Tuna jambo na wewe ya zungumza.
Kelele kwa promota Jose.
Promoter, Wewe pia mzee wangu.
Promoter Jose.
Ehe.
Yeah.
Haya bwana, da. Bwana naita Jose. Yeah, kama hivyo unajua sasa hivi tunaachia vijana wetu hawa waimbe. Umeona?
Yeah, man.
Lakini sisi pia tumeamua, unajua kuna wanasema ukiacha A basi huenda B ikafanyaje ikakufanikisha mazingira fulani.
Ikafuata, yeah.
Kwa hiyo sisi tumeacha A ambako kuna watu wengi na wanafanya vizuri, tunaamini wako wengi. Kwa hiyo kwenye B hapa sasa ndo tunaamua tupashikilie ili tufanyeje, tupushi sanaa yetu isogee. Kwa hiyo mimi naamini tukifanya, yani tukiwa na juhudi tutafanya vizuri. Kwa hiyo kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametubariki, afya njema na ndio hivyo, nguvu tunazo, uwezo tunao, nia tunayo. Kwa hiyo tunaamini kwa akili tulizonazo tunaweza tukapambana.
Yeah.
Kina Mufasa wapo. Unajua mimi kitu ambacho kinanishangaza, haiwezekani msanii wa kusini hawezi kukubalika sana kwenye show, yani mpaka awepo msanii kutoka nje ya mkoa huu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi huwa kinaniuma sana.
Yeah.
Lakini sikufichi, kwenye show ambayo tulifanya Ngudu pale, alikuja Mufasa, mimi alini surprise wa mimi nakuja na Roy anakuja.
Yeah.
Huwezi amini bro, walifanya kitu ambacho mimi mwenyewe kwanza nibaki tu na dua.
Yeah.
Nikasema bwana, ilinipa nguvu sana. Yaani nilisema big up sana. Kumbe kuna watu ambao wanaweza wakaperform, wanaweza wakafanya kitu na sanaa ikaonekana kweli ina thamani kubwa. Watu wakatoka kusini kweli kuna watu wanaimba ise.
Yeah.
Umeona ya. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba tunaendelea kupambana na as soon as possible kuna jambo linakuja, kwa hiyo watu wakae tayari tayari.
Nakubali promoter.
Kwa hiyo ya, kwa watu waendelee kusikiliza vipindi hapa hapa Mashujaa. Kwa hiyo litakuja hapa hapa, mwisho wa siku litawekwa wazi. Kwa hiyo watu wajiandae ya.
Bwana. Mnyama.
Ndio hiyo.
Yes, bwana, asante sana kwa Auntie Lily asema anasikiliza Pa Friday. Asante sana pia kwa wale wote wengine wote ambao mlikuwa mnasikiliza. Mimi ni Steve the Best. Asante sana kwa Makini Films. Shote pia tuweza kuiona ukizama pia kwenye YouTube channel yake Makini Films. Mimi ni Steve the Best. Tukutakie pia usiku mwema. Bye bye.